Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, hapa ni Sport Leo na mimi nina uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kisa Ditram Nchimbi, kocha amua kumpa David Molinga Falcao majukumu mapya ambayo ni kuhakikisha kikosi hicho kinashinda wingi wa mabao na kuzidi kujinyakulia pointi 3 muhimu ambazo zitawasaidia nao kuendelea kuzisaka zile nafasi 3 za ubora kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa sasa Yanga wako nafasi ya 3 wakiwa na jumla ya pointi 37 wakiwa wameshacheza michezo 18, wakati Simba wako nafasi ya kwanza kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshacheza michezo 20 na kujinyakulia jumla ya pointi 50. Kikubwa tu ni kuombe aweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Ni kuombe tuweze kusubscribe channel hii na ubofya kialama cha kengele. Sasa nikualike kunako kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa kazi kubwa aliyompa mshambuliaji wake Ditram Nchimbi ni kutengeneza nafasi za mabao kwa mshambuliaji mwenzake David Molinga. Akishindwa basi inabidi afunge yeye mwenyewe. Pacha ya Nchimbi na David Molinga Falcao inaonekana kujibu, ambapo kwenye mechi mbili wameipa pointi 6 timu yao kwa kuhusika kwenye mabao mawili ya ushindi. Mchezo wa kwanza ni ule dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Nchimbi alimtengenezea pasi Molinga aliyefunga bao lake la 6 kwa kichwa katika uwanja wa Taifa, ambapo Ditram Nchimbi aliweza kung'aa kunako mchezo huo ambapo walitokea sabu. Na kwenye mchezo wa juzi uwanja wa Uhuru, Nchimbi pia aliweza kumtengenezea pasi ya bao David Molinga Falcao kunako dakika 40 ya mchezo na kufanya mchezo baina ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting kuishia kwa Yanga kuibuka kidedea kwa bao 1-0. Akizungumza na Sport Leo, kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa miongoni mwa vitu ambavyo anafanyia kazi kwa karibu ni uwezo wa safu ya ushambuliaji kufunga na kutengeneza mabao, jambo linalomfanya abadilishe majukumu ya Ditram Nchimbi. Nikimnukuu alisema kuwa Nchimbi naona ana kitu kizuri mguuni mwake na jicho lake limekuwa karibu na Molinga Falcao, ndo maana nimekuwa nikimtaka awe anaanzia pembeni, lakini haina maana kwamba hapaswi kufunga, nalo ni jukumu lake pia ndani ya uwanja. Molinga yeye asili yake ni moja tu, atuli uwanjani, kazi yake ni kuzunguka, ili pia ni tatizo lingine la ila kinachonifurahisha anajua kukaa kwenye nafasi na kufunga hapo tu, siangalii staili za kufunga, kikubwa ni pointi 3 muhimu na nina imani watakuwa na mwendelezo mzuri, alisema kocha huyo. Yanga ambayo ipo nafasi ya 3 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na jumla pointi 37 na mchezo wake unaofuata ni dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo itapigwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo uliomalizika kwa juzi aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa nikumbushe tu striker huyo wa Yanga Ditram Nchimbi ambaye alikuja na wazo jipya katika kuhakikisha mfungaji bora wa Ligi Kuu Bara anatokea ndani ya kikosi chao. Hivyo yeye amejipa rasmi kazi ya kuwatengenezea wenzake mabao ili watoe kiatu cha dhahabu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa sasa mshambuliaji anaongoza kwa kufunga magoli mengi ni Meddie Kagere anayetokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ameshazama kimiani mara 12. Katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Nchimbi aliweza kutoa pasi la bao lililofungwa na mshambuliaji mwenzake David Molinga Falcao ambaye amefikisha idadi ya mabao 7 mpaka sasa. Nchimbi alisema nafasi hiyo ni muhimu kwake, lakini kwa sasa yupo kwa ajili ya timu zaidi, hivyo anatamani kuona anakuwa na mchango mkubwa katika kumtoa mfungaji ndani ya kikosi hicho cha wananchi ambao kipendo unaweza ita wanajangwani hawa, wasi wengine ni Yanga Sport Club. Nikimnukuu alisema si rahisi Nafukuzia ufungaji bora, lakini ukiangalia wapo ambao wana mabao mengi na wenye nafasi hiyo zaidi yangu. Ukweli mimi nitafurahi nikiona anakuwa sehemu ya mafanikio ya mchezaji wa timu yangu akipata nafasi hiyo. Nchimbi ambaye aliyetua Yanga akitokea Polisi Tanzania ameongeza kuwa amekuwa na wakati mzuri ndani ya timu hiyo kutokana na ushirikiano uliopo kati yake na wachezaji wenzake sambamba na benchi la ufundi, hali inayozidi kumfanya ajiamini zaidi akiwa na kina Haruna Niyonzima pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi, bila kumsahau Balama Mapinduzi na Bernard Morrison ambao wanasaidia kikosi cha Yanga sasa hivi kuzidi kuwaka moto hadi kujikusanyia pointi baada ya pointi. Kwa sasa nafasi hiyo ambayo inaongoza kwa mfungaji wa magoli ambaye inashikiliwa na Meddie Kagere anayetokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ameshafunga magoli yake 12 akifuatiwa na Paul Nonga pamoja na Duaroishi Saliboko, wote hao wakiwa wanatokea katika klabu ya Lipuli FC na kila mmoja akiwa amezama kimiani mara 8. Hii hapa ni Sport Leo. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliosikia? Acha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniandikia komenti yako kupitia hapa Sport Leo na mimi nitapita nayo. Pia nikukumbushe tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Pia shout zangu kwa nguvu kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya yake alama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Lakini kwa sasa hivi nikuage nikikwambia bye bye.